Hi guys, so something really bad has happened na lazima niwaambie, like nimereceive email that I can't go to Tanzania na Zanzibar. So sijui passport yangu nitafanyia nini. I'm so scared.
Pole pole pole, nini?
Pole nini na pia wewe, pole nini na pia wewe walikuwa wamekutaja.
Stress ya nini? Ai, kumbe hata mimi siendi Tanzania.
Na hiyo Tanzania yako unaringia watu. Nani amekwambia si hatuna nchi? Na nani amekwambia tuna haja kuja huko? Ati Kenyan content creators have been banned to step feet in Tanzania. Tanzania ni peponi ama mbinguni? Kwenda! Ha? Sasa wacha tukuambie, sisi wa Kenya tunapenda wa Tanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi. Kwani utatulazimisha tukupende? Kwenda kabisa. Ha? Ati wa Kenya content creators wasikanyage Tanzania. Nani anaja na kuja huko? Nani anaja na kuja huko? Kwenda kabisa. Sisi tunapenda wa Tanzania na tunapenda Tanzania, but hatukupendi na hatutakupenda. Kwani unatulazimisha tukupende?
Nakwambia yani kukuwa Mkenya iko na aura fulani, mtu wangu. Yani unasikia tu wewe ni Mkenya yani. Unasikia ni kama hii dunia unaweza igeuze geuza, unaona? Nikipata nimezaliwa sijui Timbuktu ningejaa ngori. Unasema nini? Eh? Nimesoma comment ingine buda nimecheka ati wale wanyama wa Masai Mara ni majenzi. Wanaenda hadi Serengeti. Wanapiga hawa nini? Hawa wanyama wa Serengeti mechi mechi wanazisambaratisha mtu wangu, wanaziacha na ball. Alafu wanarudi Kenya. Sasa hawa wanyama wa Serengeti wanabaki single animals. Eh? Ama sijui single mothers. Mtu wangu ni ngori jo.
Who is Amanda? Ni nani Amanda? Jirani yangu, jirani yangu, tumezoea. Tanzania. Tanzania, Tanzania. Yani mmepigwa bado, yani first lady wenu ni mwanaume. Na tumesema kwamba kwa hii majibizano ama kwa hii vita tutawapiga na kizungu, nyinyi pia mtupe na kizungu, msije mkatupa na Kiswahili. Who is that?
Guys, welcome back to our YouTube channel. So kama unajua mazee, hii story imekuwa ikitrend kuanzia juzi ni ati kuna Kenyan content creators wamebaniwa kukanyaga Tanzania because of imitating ama kuattack the president of Tanzania, that is none other than Mama Samia Suluhu. Mama ya Watanzania ameban watu. Na unajua, by the way, if this thing is true, it's so funny bana. Unajua like kuna vitu zingine ukisema ni kama kupatia Wakenya content, kwa sababu unajua Wakenya, Kenyans now they have decided to reply him. Na unajua to reply her. Na unajua Kenya wana replying in a very, yani unajua tu Wakenya tu. Yani kukua tu Mkenya is just something. Wame reply in their own way. Si ati hivi hivi tu. Of course, yani ni noma. Unajua Wakenya of course lazima tu wange reply. Hawawezi kaa ati wamenyamaza ati. Yani ni kama hiyo ni kama unawapatia content, unawapatia comedy, unawapatia ideas za content. Kina Mokaya ni mbaya guys, ni mbaya eh? So of course ni kama hivyo, but this is kama ni kitu yenye ni really na happen, it's so unfortunate bana. Like kwani president, mbona una catch feelings? Why are you jamming? Nani amekuambia ukuwe kiongozi bas? Eh? Nani amekutuma hapo ukuwe kiongozi kama una catch feelings? You're not supposed ukiwa leader kama mimi na natakiwaga hapa na this my small YouTube. Sasa wewe ni nani? Listen to more of reaction of Kenyans and content, then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget support the channel.
Wewe hujakoma wewe kidudu mtu.
Mama, mama, tuko hai.
Naam. Tuko live?
Yeah, tuko hai.
Naam. Nimeweza kuita mfinyo mkutano huu wa dharura.
Press conference.
Press bado ni kufinya.
Naam.
Press conference.
Naam.
Naam, wa dharura ili niweze kuvalisha maneno mawili matatu.
Kuaddress.
Kuaddress.
Kuaddress, kurinda.
Naam. Wacheshi wafuatao kutoka nchi jirani ambao wameweza kuwa wakini-intimidate.
Intimate.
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 Naam, intimacy.
Imitate.
Naam.
Imitate.
Okay,
Imitate mkubwa.
Intimate.
Imitate.
Naam. Risiti ya wafuatao wasiweze kukanyaga Tanzania.
List.
Risiti, nipe risiti.
List.
Wapi risiti?
Ndio hii list.
Kumeficha mbona?
Pole.
Naam. Sambamba. Wa kwanza usiweze kukanyaga Tanzania, Mkaya. Mkaya ambaye ni kiongozi wao asiweze kukanyaga Tanzania, kwa siweze kuvuka boda kufika hata Tarime ama kufika Sirari. Wa pili ni Mlulo.
Mluo.
Mlulo.
Mluo.
Mluo.
Oh, yeah.
Mluo pia usiweze kukanyaga Tanzania. Watatu unajua jina lake vizuri, Leni Vaibu.
Leni Vaibu, Tanzania si kwako. Zanzibari si kwako. Utakunywa maji makali. Watatu ni Mjaka Mfine. Mfine hii nini? Nini?
Mfine.
Naam?
Mfine.
Mfine.
Yes.
Mfine si jina ya Kiingereza?
Naam.
Kwa Kiswahili?
Mzuri.
Mjaka mzuri, pia wewe usiweze kukanyaga Tanzania. Naam, nadhani hao Nimesahau mgani huyu?
Umesahau huyu. Malcolm.
Mbona ina jina ya Kiingereza mbele hapa mbele com. Com si ni kuja?
Naam.
So hivyo tuacha tumuite kwa Tanzania tumuita mal njoo ama mal kuja, sawa sawa?
Naam.
Naona kuna AKA hapa mbele, mal njoo Msolombo.
Ama Kinywero.
Naam.
Kinywero.
Kilwenyo.
Kinywero.
Naam.
Naam.
Hao ndio, hiyo ndio lisiti ya wale ambao wacheshi wanaotoka nchi jirani ya ule rais wao ambaye ndiye Captain America ambaye anataka kusaidia nchi ya Marekani kuwasaidia kutoka kwa nini?
Ebola.
Ebola.
Naam.
Huyo ni Captain America ule?
Naam.
Naam. Hiyo lisiti siweze kukanyaga Tanzania. Tanzania si kwenu tafadhali. Na tukimalizia, naona umenirekebisha hapa hivi. Mwili gadi Unafutwa kazi hiyo hii.
Ndio mkubwa.
Usiweze kujifanya mjanja kwenye press conference yangu. Sasa? Naam, siko salama?
Kwa salama.
Nzuri?
Nzuri.
Dada umeolewa?
La.
Ona mtu?
Sina mtu.
Hivi ndio unaambianga watu?
Zi.
Eh?
Hapana.
Naona Mama Samia Suluhu amepanga list ya watu wafai kuenda Tanzania. Ati juu alikuwa wanamuimitate. Imitate. Na mimi nashangaa sana kwa nini si uko kwa hiyo list. Nakosekana aje kwa list? Juu naenda Tanzania kufanya nini? Aro. Wakenya wengine wenye hatujajua kwa hiyo list bana tunashangaa kwani tutakuwa tunaenda huko kufanya nini? Na mumwambia kujia hapa Kenya viwete wake wamejaa pale town. Aro. Mama Suluhu Hassan akuje viwete wake wamejaa pale CBD. Aenda atupe huko pia sisi hatuwataki huku. Ati sitaki akina sijui. Wacha upuzi bwana. Tunakuja huko kufanya nini? Na tunakuja Tanzania kufanya nini? Hmm? Ati hii list sijui Mokaya, sijui hey, hey. Kwa nini si uko kwa hiyo list? Juu nakuja huko kufanya nini? Yako kwa list. Nisiwahi onekana TZ. Aro. Mwacha kutupima bana. Nataka kuonekana kwa hiyo list na umwambie.
Ati Tanzania wamebani some Kenyan content creators. Huh? Na nasikia mwenye ametop the list number 1 Mokaya, number 2 Mjaka Mfine, number 3 Malcolm the Muso Master. Mi swali yangu ni moja tu, kwani Tanzania wametengeneza nchi yao ndio watu watamani kwenda? Hmm? Najua leo Watanzania wataninyonga. Mumetengeneza nchi yenu ndio mubane hao content creators wa Kenya kukuja huko. Ati juu ya kufanya siaka siaka siaka. Hiyo ni mambo ya Mokaya na kuwekelea kifua kwa meza akisoma, si unajua. Yaani utafuta video venye alifanya hivyo ya Mama Suluhu. Akiimitate Mama Suluhu. Eh? Kwanza mutengeneze nchi yenu. Chenye najua kizuri Tanzania maybe ni hao warembo. Hiyo ndio itaweza tuleta huko. Wako na warembo wazuri. Lakini tukifika kwa hizo vitu zingine sioni kitu chenye au content creators wanaweza tamani kwenda Tanzania. Eh? We, endeleeni kubani. Endeleeni kubani. Tengenezeni nchi kwanza ndio ikuwe nzuri, watu waitamani kukuja. Ninyi wa mnatamani kukuja huku kwetu, kwendeni huko.
Kuwa TikTok, Facebook au YouTube, basi kuna uwezekano mkubwa umeona madai haya ya kwamba Tanzania imeandaa orodha maalum ya content creators wa Kenya ambao hawaruhusiwi kuingia nchini Tanzania. Wengine wameenda mbali zaidi wakisema Tanzania imechoshwa na content ya baadhi ya Wakenya. Lakini swali kubwa ni hili: je, orodha hiyo ipo kweli na ni kina nani waliomo kwenye list? Na kwa nini ghafla story hii imeenda kama moto wa nyika Afrika Mashariki? Usiondoke, kwa sababu ukweli uliopo kwenye story hii ni tofauti kabisa na wengi wanavyofikiria. Sasa Tuanze na jambo muhimu kabisa ya kwamba mpaka sasa hakuna serikali ya Tanzania iliyowahi kutoa orodha rasmi ya content creators wa Kenya waliopigwa marufuku kuingia nchini Tanzania. Hakuna tangazo rasmi, hakuna gazeti la serikali, wala hakuna taarifa za mamlaka za uhamiaji. Kilichotokea ni kwamba baadhi ya blog za udaku na channel za clickbait content zilianza kutengeneza video zenye majina ya baadhi ya content creators wa Kenya kama akina Mokaya Comedian, Mjaka Mfine, Lenny Vibes na wengine wengi. Lakini ukiangalia kwa undani zaidi, mara nyingi hakuna ushahidi wowote wa kutosha. Ni mkakati tu wa kupata viewers, na kwa sababu ushindani wa Kenya na Tanzania mtandaoni huwa unavutia watu wengi, basi baadhi ya content creators hutumia hizo hisia kupata viewers. Kwa lugha rahisi, watu walitengeneza story ambayo ilikuwa rahisi kuaminiwa, na hapa ndipo uvumi ukaanza kusambaa.
But now, by the tuseme tu kweli, the biggest question that we are also asking ourselves, is this story true ama ni story tu imetengenezwa? Unajua pia inaweza tu kuwa imetengenezwa na ma content creators ndio walete story. Unajua hii vita ya Kenya na Tanzania inakuwaga kitu bigi. Inakuanga kitu yenye inakupatia views, like ni kitu yenye itaenda kwa sababu Tanzania watawatch. And we also know that Tanzania is a beautiful country, by the way. We can't, that one we can't run it from, we can't run from it. It's a beautiful country. Though kuna issues ziko, lakini by the way tusifikishane hapo ati sasa tutaki watu fulani wakuje, kwa sababu tukifikishana place kama hiyo, I hope this is just a story that imecreatiwa from nowhere and it's not something real. Na ma president mwache kucatch feelings na macomedy and all this, eh. I hope tu ni story, kwa sababu tukisema watu content creators wenyu wasikuje huku, na si hata nyinyi wasanii wenyu, hata Alikiba amekuwa huku juzi, tukianza kusema watu wasikanyage each other's country, it won't make sense. We are all Africans, bana. Ukitakiwa meza, tuendelee na maisha. That is why you are a leader. You are a public figure. Of course, hata kama mimi mwenyewe natakiwaga with my small YouTube account, natakiwaga hapa. Sasa wewe kama president, mbona usiatakiwe? These are things are normal. Na Wakenya watanyamaza ukifanya kitu wrong. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support this YouTube channel through the till number.